Haleluya. Na jinsi alivyokuja, sijui kama picha zake zipo. Zipo. Kilichomvaa huyu binti, wangemwacha hospitali mpaka leo wangekuwa wameshazika. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye mama huyu aliona. Tatizo lilianza lini binti?
Mwezi wa nane. Mwezi wa nane.
Mwezi wa 8. Ilianzeje?
Yaani mwezi wa nane nilikuwa tuliitwa kijijini. Tulipoitwa kijijini, kule wanasema sio wametenga mafiga. Wanasema kutenga mafiga. Ndio tukaitwa tukaenda na mume wangu.
Uliitwa wewe na nani? Wawili. Wewe kwa nini kumwambia mama kwamba tumeitwa kijijini?
Na maana mimi nilimwambia baada nilipofika kule ndo nikamwambia nipo kijijini.
Kwa mliitwa kutenga mafiga. Ulipofika kule walianza kufanya nini?
Na maana nilipofika kule yani tukakaa siku ya kwanza watu wakawa wanaleta zawadi, zawadi, zawadi mbalimbali, alafu nanili.
Kwako sasa. Wanaita kwako zawadi.
Ina maana walianza kwanza kuleta zawadi, wakawa na vitenge pembeni. Wanavitenga pembeni pembeni pembeni. Ikafikia muda tukaenda kwenye nanili. Kwenye ina maana eneo alilorisishwa mume wangu.
Kuna eneo alirisishwa.
Ndio tukaenda kule kwenye eneo ndio ikawa kama tunanili.
Nafanya nini?
Yaani kule ndio wakawa wamenitengea mafiga.
Eneo aliyorisishwa mume wako ukawa umetengewa mafiga wewe.
Ina maana hapo mafiga ndio kwa naelekeza jinsi ya kupika.
Kwamba wewe hujui kupika. Unajua kupika wewe?
Najua.
Walikuwa wanakuelekeza kupika nini?
Ndio maana kwa naelekeza yani wenyewe walikuwa wananielekeza pale, wanasema ukichelewa kupika unawasha mafiga mawili, huku kinaiva huku kinaiva.
Sawa.
Ndio tulipoelekezwa vile, mimi nikawa nimewashukuru, asante asante.
Asante kwa kunielekeza kwa kuwasha mafiga mawili.
Ndio nikasema
Na huko alikolisishwa mume wako kuna nyumba,
nyumba hamna, maana ni eneo tu la migomba na miti na miti.
eneo la migomba. Kwa hiyo walikuwa wanakufundisha kupika kwenye migomba. Oh, maana alifundishwa yeye, alikwenda kufundishwa kupika wapi? Kwenye migomba.
Ndio
Ukajua kupika mama. Walipika nini? Mbalaga, karanga, magimbi au nyama?
ina maana ilikuwa tu masufuria, ilikuwa hayana kitu.
Ala. Sawa.
Ina maana tulipomaliza hapo ndio tukatoka kule maeneo kule ya shambani. Ndio tukaenda wapi? Nyumbani. Nilipofika nyumbani, ina maana zile zawadi wenyewe kwa naleta leta watu, na wakawa wamesema Mama Novak, hivi vitu vyenu.
Unaitwa Mama Novak.
Ndio.
Safi.
Wakasema hivi vitu ni vyenu, vitu kweli vilikuwa vingi, mpunga kama gunia mbili, vitu vingi vingi vingi. Tukasema asante, ila tunashukuru, ila kuvibeba nini?
Kiela huko?
Tukasema ila ndio.
Ni Kiela. Sawa.
Tukasema ila kuvibeba sisi hivi vitu vyote hatuviwezi, tunataka tuviache tu hapa hapa. Wakasema hapana, mnatakiwa mbebe hivi vitu. Kweli tukakataa, ila tukafikia hatua tukasema basi ngoja tubebe hata jaba moja na ndoo moja na vyombo vingine vingine.
Wewe na mume wako hamkutaka kubeba chochote.
Ndio.
Wao wakasema lazima mbebe.
Walikuwa wametupa na kuku, kama kuku zilikuwa kama tatu. Sasa nanili mmoja mmoja yule alikuwa kama ana afya. Siku tunataka tuondoke, mimi nikamwambia mama, unaje huyu kuku tufanye nini? Tumchinje, tutupie tuko na gari. Kweli tukakubaliana tukamchinja yule kuku. Tukamchinja yule kuku, lakini kuku wengine hawakula, na maana tulikula tu mimi na yeye na vitoto vidogo vidogo tu na mtoto wangu.
Sasa ongeza sauti rafiki yangu. Mlipomchinja yule kuku, sauti ndio hamna.
Sauti ndio.
Haya, pokea kwangu. Kwa hiyo mlipomchinja yule kuku pale nyumbani hawakula.
Ndio walisema hii kuku ni ndogo, kuleni tu nyewe wenyewe. Kuku ni ndogo,
Alikuwa mdogo.
Ndio. Sio sana, ila kutosha ilikuwa inatosha, maana sema mimi nikang'ang'aniza tupeni kimoja kimoja tu kinatosha. Lakini wakakataa wakasema kuku mdogo kuleni wenyewe.
Kuleni wenyewe. Mkala. Na chips na nyama.
Mimi nilikula na ugali.
Na ugali. Sawa. Ehe.
Nilipomkula ule kuku, kesho yake siku tunaondoka. Tukawaga, tukawa tunaondoka. Mimi kweli nikafika maeneo fulani nikampigia mama simu. Akasema tuonane hapo na 8. Tukaonana kweli na mama na 8. Kumwachia kwa kumwachia tukaondoka. Tulipofika tu nyumbani mimi nikaingia tu mlangoni nikawa nimechoka sana.
Asante Maya. Ukampigia simu, mama njoo 8 8.
Ndio.
Kamwachia vya kumwachia. Sasa ulize mwenzako, wewe umemwachaga mama yako nini? Hata vocha ya kuku hujawahi. Ehe, haya.
Ina maana mimi nilipofika tu pale nyumbani nikawa nimechoka sana. Yaani nilikuwa nimechoka.
Choka sana.
Ndio, nikamwambia bwana mimi ngoja nilale, pika tu chakula cha kunitosha wewe na mtoto. Mimi hapa nilipo hata sijiwezi kabisa. Akasema sawa, lakini kachukulia labda tu ni uchovu. Kalala, kakuta kesho asubuhi hali ile ile. Tena hivyo hivyo toka mwezi wa 8. Nikuta ndo hali inakuwa ngumu kabisa.
Ikaweje sasa hiyo ngumu? Na sisi tunakuwa kwa vizuri.
Ina maana ndo nikawa naendelea kuumwa, kula hata kula sili. Nikawa natapika tapika tu toka mwezi wa 8 nitapika tu, nimeacha tu niko kuja. Nikawa natapika tu, natapika natapika, ikafikia hatua ina maana nilikuwa na mimba hapo. Mimba na yenyewe ikaharibika mwezi wa 10.
Kutoka tu kwenye migomba.
Mimba ikawa imeharibika, ilipoharibika mimba.
Hebu muulize mwenzako, kwenye mikao umeenda lini wewe? Maana inawezekana na wewe umekuita kwenye mikao wakufundishe kupika. Nini kilichokuwa kinakufanya ushindwe kutembea?
Ina maana kilichonifanya nishindwe kutembea ni ile hali, si yaani labda kwa mimi nahisi ni ile hali nilikuwa natapika sana, hata nisipokula hata nyongo zilikuwa zinatoka kila siku.
Wakasema mama, pole na kuuguza. Nikasema asante. Wakasema mama, tunakuomba tumchukue huyu mgonjwa uondoke naye. Mimi nikapata kwa jamani, naondoka na mgonjwa wangu toka miezi yote hayo wakati alikuwa anaumwa, mlishindwa nini kumhudumia? Wakasema mama, hapana, tunaona hujamhudumia vizuri.
Umemleta hapo hujamhudumia vizuri.
Hujamhudumia vizuri. Nikasema yaani hospitali zote penyewe nimezunguka hivyo, mlikuwepo nyinyi wakati namhudumia? Hapa wa jamani, mimi sitaki kusema tu tunakwazana. Mimi hapa nimekuja kwa nini? Nimekuja kwa Mungu. Kwa kweli pale ukaonekana una uzozo, tukazozana. Nikaita watumishi. Kwa jamani, naomba kama hili swali mnisaidie.
Wanataka kumchukua mgonjwa.
Wanataka kumchukua mgonjwa, wanaenda nao wapi mtoto wangu?
Wanataka kumchukua mtoto wako.
Waondoke naye.
Okay.
Sasa mnampeleka
Wakati huyu wakizika kesho, jamaa anaweza kaoa kesho kutwa.
Sasa kwa hiyo mnataka kumpeleka wapi? Wakasema mama, tunataka kumpeleka Itisi. Nikasema hapa hakitoki kitu. Nikasema hapa hakitoki kitu.
Hapa akitoki kitu.
Nikamwambia hivyo. Alafu nikawa na nikasema mnaua mtoto wangu kwa 100,000. Yenyewe mlileta.
Mmeua mtoto wangu kwa 100,000.
Yenyewe mlileta. Wakasema mama, kwa nini unaongea hivyo? Nikasema naongea kufuatana matatizo yenyewe mmemfanya mwanangu ndio haya. Wakasema mama, sasa wakati hujamtibu vizuri. Nikachukua makaratasi yote yenyewe nilikuwa namtibia mwanangu, nikawakabidhi.
Ulikuwa unamtibu peke yako.
Nikawakabidhi makaratasi yale, wakaanza kupekua, kusoma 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 kusoma, wakaanza kutingisha vichwa. Mpaka leo hawajaonekana. Mpaka leo hawajaonekana.
Mume wake
Walikuja na ndugu zake walikuwa watatu.
mpaka leo
Hawajaonekana.
Hebu nenda kakae kwanza. Yule pale anatembea sasa. Yule pale.